Hello, Brother Kindamba Multipurpose here. Leo tuko pamoja katika kipindi chetu hichi. Ungana na series hizi ambazo utaweza kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na masomo, yanayohusiana na ushauri, yanayohusiana na vitu mbalimbali katika maisha. So leo nilikuwa upande wa wanafunzi na ningependa tuzungumzie mbinu za kufaulu darasani au mbinu za kufaulu mtihani. Kwanza tutambue, tunapokuwa tunasoma, lengo letu hasa si kwa ajili ya kuweza kufaulu mtihani huu ili mradi tuweze kupata maksi tu nzuri, bali lengo letu ni kuweza kusolve matatizo yaliyopo katika jamii. So kuna mbinu mbalimbali za kuweza kufaulu. Mbinu hizi zimeandaliwa na Madam Amina Kindamba, ambaye ni mama yangu wa nguvu, namkubali sana. Kwanza kabisa anasema katika mbinu za kufaulu ni kuweka malengo yanayotekelezeka ndani ya muda wa kujifunza. Malengo yanayotekelezeka ndani ya muda wa kujifunza. Kwa hiyo lazima uwe na plan kwamba unataka kufikia malengo gani. Kwa hiyo nimejaribu kuwaandalia malengo mbalimbali ndani ya muda utaweza kuyafikia vipi. Kuna document nimekutengenezea, kwa mfano kama hii. Ukiklik link hapo chini katika hii page utakuta hizi document ambazo nitaweza kukutumia free kabisa. Hii inazungumzia ratiba ya kusoma vitabu, goal for the week, lengo lako ndani ya wiki hiyo, lengo lako la wiki ni nini, alafu dakika ngapi utazitumia katika kusoma, idadi ya page ambazo unategemea kuzisoma, na chapter ngapi utakuwa umezisoma kwa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa. Unaona? Kwa hiyo hapa itakuwa imekuonyesha vizuri sana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hii ni ratiba ya kusoma vitabu ambavyo umeiwekea malengo yako kwa wiki. Na hii iko nani nyingine hapa, ambapo hapa nimekuonyesha kwamba kuna book title, kitabu chako, hii title yako ya kitabu. Alafu kuna author, mtunzi wa hicho kitabu ambacho unategemea kukisoma. Alafu kuna pages ambazo umezisoma. Lakini hii sasa inakwenda kwa wiki. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka wiki ya 8 utakuwa umefikia sehemu gani. Naona? Na hapa nimekuandikia kwamba hichi kitabu umenunua ama umekiazima na masaa ambayo umeyatumia kwa ajili ya kusoma iko kitabu. Naona? Alafu hapa umeandika kabisa I read a total of how many books. Kwa ndani ya wiki 8, hii ni plani yako ya kusoma sasa vitabu ndani ya wiki. Ile kule ya mwanzo ilikuwa ndani ya wiki moja. Hii ni ndani ya wiki 8. Malengo yako umejiwekea vipi? Kwamba kitabu gani umekisoma ndani ya wiki hiyo, mtunzi gani wa hicho kitabu, na kitabu na nini hapa? Pages, idadi ya page ambazo umezisoma na hicho kitabu umenunua ama umeazima, na mwisho kabisa nimekuonyesha hapa ni masaa mangapi ambayo umeyatumia wakati wa kusoma. Mara nyingi kwa ajili ya vitabu vya academic issues kuna page yetu katika Instagram inaitwa Wauza Vitabu, ni ya kijani, na ndio ambao tumetengeneza hizi documents kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Kwa vitabu mbalimbali vya academic, vitabu mbalimbali vya maisha unaweza ukavipata pia. Kuna link hapo nimekuwekea ambayo itakuunganisha kuhusiana na mambo yetu yote yanayohusiana na vitabu. Lakini katika kutengeneza malengo pia ya kujisomea kuna personal monthly action plan. Hapa kumbuka, katika mbinu 13 za kufaulu ndo kwanza tuko mbinu ya kwanza. Kwa hiyo tumekuwekea personal monthly action plan. Hapa kuna miezi, mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 12. Action to be taken. Ni action gani ambayo umeikusudia hasa kuichukua ndani ya mwezi huu wa January? Sawa? Alafu ni matokeo gani unategemea kwamba kuyapata katika mwezi huo? Kwa hiyo utajaza kwamba personal monthly action plan ni plani gani ambazo umezikusudia hasa ndani ya mwezi huo. Kwa hiyo ndani ya January umekusudia kufanya plan gani, action gani umekusudia kuifanya, na ni matokeo gani ambayo umekusudia kwamba uweze kuyapata. Na document ya mwisho ni habit tracker. Hii inaweza kuwekea wewe kujua kwamba tabia zako unaweza kuzimaster vipi. Activity, unaandika hapo activity. Kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne mpaka siku ya Jumamosi, kwa hiyo activity umeweza kuifanya kwa kiasi gani. Kwa kila siku kama umefanya unaweka tiki, kama hujafanya unaweka kosa.
Kwa mfano, nimekusudia kusolve maswali 10 ya mathematics, kwa utaandika 10 math questions. Kwa hiyo umefanya leo na tiki, hujafanya hivyo. Labda kuamka ibada zako za usiku, utaandika labda ibada za usiku, utatiki. Kwa hiyo unajijengea tabia ambayo ni yenye kuweza kukua kila siku. Kwa hiyo hapo nadhani tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na kuweka malengo yanayotekelezeka. Jambo la pili ni kuwa na vipaumbele na uwiano wa muda wa kujifunza. Una vipaumbele vingi katika maisha, kwa hiyo lazima uangalie ni vipi ambazo unazipa priority kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi wakati nasoma nilikuwa nina vitu vingi kwa wakati mmoja na vitu vyote nahitaji kujifunza. Wakati huo nilikuwa mwanamichezo wa kimataifa katika mchezo wa tennis, na at the same time katika masuala yangu ya dini nilikuwa nimeanza kusonga mbele sana. Lakini at the same time katika masomo yangu darasani nilikuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo nina academic issues na religious issues, na at the same time nina masuala yangu ya michezo. Nategemea nije kuwa mwanamichezo wa kimataifa katika kipindi hicho. So sasa inategemea hivi vitu vikigongana vyote vitatu, kipi unakipa priority? Na kwa mazingira ya nchi zetu za Kiafrika kama tunavyoona. So lazima uangalie ni vitu gani ambavyo unavipa vipaumbele wakati unalinganisha. Kwa wanafunzi mara nyingi tunaangalia ule msimu. Msimu ambao uko mbele yetu ni msimu gani? Either ni msimu ambao mitihani inakaribia, basi unaweka concentration zaidi labda kwenye masomo fulani, alafu labda kwenye masuala yako ya michezo kidogo upunguze. Na kuna vipindi vya likizo au baadhi ya vipindi siku kama weekend, basi unayapa mambo yako ya dini kipaumbele zaidi. Kwa hiyo jambo la tatu, kutumia muda mwingi kutafakari unachokisoma. Kutafakari. Yale ambayo tunayatafakari sisi ndiyo ambayo yanakuja sisi katika midomo yetu kuyazungumza sana. Na kama yale tunayoyazungumza yanaendana na yale tunayotafakari, basi ndani ya akili zetu zitaanza kujengeka kuwa matendo yanakuwa mazuri, na matendo yanazalisha tabia, na ile tabia ikizalika, basi unakuwa ndio mwenendo wako wa kila siku. Kwa hiyo tafakari sana unachokisoma. Jambo jingine la nne ni kuwafundisha wengine kile ambacho unakifahamu. Kuwafundisha wengine kile ambacho unakifahamu. Wakati tuko wadogo, wengi watu walikuwa kama wana jealous fulani hivi. Mtu akijua kitu fulani, basi unakuwa ni mzito kuwafundisha wenzako, lakini kumbe sio. Kadiri unavyojiwekea tabia ya kuwafundisha wengine, ndivyo ambavyo wewe mwenyewe unapata kujifunza zaidi hivi vitu. Kwa hiyo tujenge tabia za kuwafundisha wengine yale ambayo tunafahamu. Jambo jingine, kujenga mfumo na mtiririko bora wa matumizi ya nyenzo za kufanyia kazi na kujifunzia. Kwa hiyo kuwa na matumizi mazuri ya library, kuwa na matumizi mazuri ya discussion groups unazokuwa nazo, kuwa na matumizi mazuri ya muda wako, kuwa na matumizi mazuri ya vifaa vyako vya kusomea. Kwa hiyo kujenga mfumo na mtiririko bora wa matumizi ya nyenzo za kufanyia kazi na kujifunza. Jambo la sita, muhimu kujiwekea malengo ya kuwa miongoni mwa wanafunzi bora. Miongoni mwa wanafunzi nini? Bora. Sio kushindana nao, unashindana with your own goals, lakini unahakikisha vipi nitakuwa mwanafunzi bora. Jambo la saba ni kuamini inawezekana bila kujali matokeo ya mitihani ya nyuma. Kuamini kwamba inafanyaje? Inawezekana. Imani ni kitu kimoja nyeti sana. Ndio maana hata kwenye masuala ya dini unapozungumzia imani za watu unaingia mlango mwingine kabisa. Ni masuala nyeti. Jambo la nane ni kujibu maswali kwa namna inayothibitisha uelewa na umahiri badala ya kukariri. Kuliko kukariri, kujitahidi kujibu maswali kwa namna inayothibitisha uelewa na umahiri wako. Jambo la tisa, kusoma, kuelewa na kuzingatia maelekezo ili kujibu maswali kwa ufasaha badala ya kutoa majibu yenye alama za kawaida kawaida tu. Hapana. Kwa hiyo kusoma, kuelewa na kuzingatia. Jambo la 10, kusoma vitabu vingi zaidi vya kiada na ziada ili kuleta uelewa. Soma kitabu hichi, usome kitabu hichi, usome kitabu hichi, utaweza kufika mbali. Ama jambo la 11 ni kufanya maswali mengi zaidi ya somo husika ambalo unalisoma. Maswali mengi, utapata experience na confidence. Jambo la 12 ni kupata notes kwa njia mbalimbali kwenye mitandao, maswali, kujibu na mfano wake. Mwisho kabisa, kuuliza maswali marahisi na magumu kwa walimu husika bila kuwa na woga kujifunza. Unaweza kwa